Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya One Touch TV, leo tunakuletea ratiba mbalimbali za michezo hapa nchini Tanzania, yani nikimaanisha NBC Premier League na Azam Federation. Tukianza katika upande wa timu kubwa kubwa, leo tukiangalia michezo miwili ambayo zimepostiwa, timu kubwa mbili zikitoa ratiba yao ya mwezi huu Disemba. Tukianza na mkubwa kabisa pale ni Young African. Chama anakuambia alimzaa Simba kutoka ubavuni kwake, hawezi kumshinda. Young African anaenda kukutana na mchezo migumu sana katika ligi kuu, lakini pia FA. Ukizingatia ligi kuu ameweza kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu, lakini kocha hajakata tamaa kwamba anajua wachezaji wake walikuwa wengine wametoka katika timu zao za taifa, hawajakaa vizuri, ndio maana ilipelekea kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu Mbeya huko Mbalali. Lakini swala kubwa ambalo Nabi amelizungumza kwamba timu yake inategemea kufanya makubwa zaidi, makubwa zaidi na zaidi, na ubingwa anahakikisha kwamba atauchukua tena, anautetea tena kwa mara nyingine tena. Au huyo ndo Young African, ndio huyo na makocha zake, anaamua kufanya kweli kweli kweli, anatetea ubingwa. Hii ni kitu ambacho tulikuwa tunaitamani sana kujua, afu hususan Nabi ameshaona ni ligi ngumu, kwa lazima atajitahidi katika nafasi nyingine. Lakini tukija kwa upande mwingine, Simba Sporting Club ambaye atakutana na michezo migumu mno katika Azam Federation Cup. Lakini ukiachana na Azam Federation Cup, lakini tukija katika ligi yetu ya NBC Premier League, anakutana na michezo migumu sana sana sana, akiandamwa na michezo ikiwa away sana sana. Kama tulivyojua michezo mingi amepiga sana nyumbani, kwa sasa hivi anatoka nje kidogo, anaenda kupigania pointi 3. Sijui itakuwaje ikiwa wana uhaba wa mastreka, kuna tetesi mbalimbali za wachezaji kuingia katika dirisha dogo, kuna wengine wanatemwa. Ya, ni hivyo. Kumbuka hii ni One Touch TV, tunakugusia sehemu ambazo wewe huwezi kugusa siku zote. Karibu sana katika One Touch TV, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu hiyo, yani subscribe, upate updating mbalimbali.